Ulikuwa mzuri nikisufuria kwanza chini.
Hebu niambie umelionaje ile tukio hili? Hebu nithibitishe.
He. Matayo siku tatu zilizopita ameiba hela kwa mkewe, ameondoka nazo. Mtoto huko nyuma kazidiwa. Mkewe aingie ndani akaangalia pesa, hakuna.
Ina maana unataka kuniambia kwamba hizo hela kaziiba lini?
He, siku tatu zimepita. Kaiba hela za mkewe.
Basi ndo maana hilo tukio, huyu jamaa juzi kushinda jana juzi nilikuwa naye pale kilabuni. Kanipigisha vyombo, yani kunywa ulaka pale mpaka nikadata.
Sasa umeona wanaume hivyo kwa ana akili. Yaani kama cha mtoto wake huko ndani, yaani kifo cha mtoto wake ndio usababisha. Pesa angekosa kuondoka nazo, angempeleka mtoto hospitali angekosa kupona.
Kisema wanaume na sina.
Salama. Haya shogangu, asubuhi yote hii na kuona una haraka haraka, una hea hea, upo hea hea. Je, kuna nini?
Shoga yangu anatoka kwenye msiba, nashangaa kwenye msiba haukuwepo. Si umefiwa wewe?
Nimefiwa na nani? Mbona taarifa hizi ni ngeni kwangu?
Matayo amefiwa na mtoto wake.
Matayo huyu
Mama, na inavyosemekana juzi tu amechukua hela nyingi kwa mkewe na amekuja kutumia na wewe.
amekuja kutumia na mimi hela nyingi. Hela nyingi. Matayo.
Tena hapa mtaa mzima hizo stories zimeenea. Kipi usichokijua?
Ngoja kwanza baadaye.
Shoga yangu makubwa aka.